Ndio maana al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullah katika kitabu chake Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim ameeleza al-Imam Ibn Taymiyyah, wa amma ma yubdihi al-muhdithu, kila jambo analodhihirisha mtu anaozusha, lihadha, katika jambo hili, akitaja jambo la adhana na mfano wake, min al-maslaha, katika maslahi, au yastadillu min al-adilla, au yastadillu bihi min al-adilla, au akastadili kwa dalili mbalimbali kwa jambo hili, kana thabitan fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dalili anoitoa, maslahi anoyataja yalikuwepo wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni aya unayosoma inna Allaha wa malaikatahu mpaka mwisho, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu mpaka mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum mpaka mwisho. Hizi aya ndio wanazisoma sana kwa maawam. Hizi aya zilikuwepo, na kama kuna maslahi ya kumuadhimisha bwana mtume na kufurahikia bwana mtume, maslahi haya yalikuwepo pia wakati ule. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, kana thabitan fi ahdi rasulillah wa ma'a dhalika lam yaf'alhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na maslahi hayo na dalili mnaozitoa, bwana mtume hakufanya jambo hilo. Basi mtu anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa hadhihi sunnatun khassatun, hii ni sunna khassa ambayo inaitwa sunnatu tarkiya, muqaddamatun ala kulli umumin wa qiyasin. Sunna hii yatangulizwa kwa kila umum. Ukituletea aya yanazungumzia kumtaja Allah jumla, alafu aya hiyo ukastadili na utaratibu fulani wa kumdhukuru Allah, kama vile wa kukohoa, mkakusanyika mkakohoa, huwa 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 huwa, mkapiga vifua, mkarukaruka. Dalili udhkuru llaha dhikran kathira. Hii dalili si ilikuwepo kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si aya hii? Na kama kuna maslahi hayo mnayosema, si yalikuwepo kwa wakati ule? Lakini ujumla huu mnauleta kwa jambo ambalo jambo hili halikufanywa kwa sura hii, huku kuachwa jambo hili, hii inaitwa sunnatun khassatun muqaddamatun ala kulli qiyasin wa umumi. Na mambo haya ukiyajua, mambo mengi unayapata. Mfano, watu wa hitima dalili yao au waladin salihin yad'u lah, na walivyokuwa na mbwembwe akiwakuta watu maawamu. Unajua hawa maawamu wa masalafi wa ahli sunna hawa werevu hawa kuliko wale maawamu wa masufi, wale sio warevu akili zao. Sasa hizi khitma hizi dalili zao ni au waladin salihin yad'u lah. Alafu kwa vile ajiona yani eti elimu ya nakira ile tanwini aona kama elimu kubwa, au waladin salihin. Sasa afanya vile kama kuwatisha ni ujamaa huu mwingi uloaded wana ilmu sana huu. Yad'u la, hii ni fi'lu mudari yufidu tajadduda. Hii hadithi hii si aliitamka Rasul alayhi salatu wasalam, kuenea kwake kwamba ni kumwombea dua, haikufungwa na namna, ni kitu chaweza fanya mara kwa mara. Hii hadithi kwa ujumla wake na kuenea kwake, hilo mnaolifanya leo, hilo mnaolifanya na utaratibu huo hatuuoni wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bwana Mtume aliacha utaratibu wenu, hakuufanya. Ujumla huu hauna nafasi mbele ya sunna iliyoachwa, mbele ya utaratibu ulioachwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wengine wanaweza kuona, wengine wanaweza kupitwa. Mfano mwingine wa utoa, alikuja sahaba mmoja akasema bwana Mtume sasa, kwa bwana Mtume, mama yangu kafa ghafla, najua ingelitamka ingelitoa sadaka, je, nimtolee sadaka? Mtume akamwambia mtolee sadaka sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akatoa sadaka shamba, shamba lina mitende, akatoa sadaka. Sasa huyu bwana anatumia kiasi, kama yule alitoa sadaka ya shamba, sisi tukazichukua zile tende, ndio mfano wa ubwabwa, tukavuna, tukawaletea watu, tukawapikia, wakala, si ndio haya kwa haya tu. Hii ni kiasi, wanafanya kiasi. Kiasi hichi pamoja na fawariki nyingi, hakuna nafasi ya kuelezea, lakini haiwezi kutangulizwa. Huwezi kukuta pamoja na watu waliruhusiwa kutolea sadaka maiti zao, kuna utaratibu uliokupatikana wa kutoa chakula watu wakapikiwa katika nyumba ya mfiwa, huwezi kukuta katika Sadrul Awwal. Bal Jarir bin Abdullah al-Bajali anasema jambo hilo la kupika chakula tulikuwa Sisi twalizingatia ni katika niyaha, ni mambo ya kijahilia. Watu walikuwa hawana kupika pika vyakula katika nyumba za wafiwa. Au mtu anaeleza umumu kwamba ukisoma Qur'ani yafika thawabu kwa maiti. Sisi tuzungumzia jambo hilo. Kuna tofauti ya mtu akakaa akaamua leo baada ya swala akafanya adhkari zake, ngoja nisome kul huwallahu ahad, ana thawabu za kul huwallahu ahad hizi nazipeleka, thawabu zake zende kwa baba yangu. Jambo hili wanachuoni wamekhtalifiana. Je, hizi thawabu zafika? Amal kama hizi za abadania, dhikri, ukaswali ukasema swala hizi rakaa mbili zenda kwa mzee wangu, thawabu zake zende kwa mzee wangu, ukasoma Qur'ani ukasema subhanallah wa bihamdi mara kadhaa ulizojaliwa, alafu ukasema thawabu zake zende kwa baba na mama, zafika hazifiki? Hili jambo limekhtalifiana. Sisi hatuzungumzii hilo, lakini angalia wanapochezea watu. Wao wanawaaminisha watu kwamba sisi twapinga hili, twapinga utaratibu maalumu wa kukaa na kusoma Qur'ani ukiongozwa na mtu anasoma khitma. Baada ya kumaliza pana visomo maalumu, baada ya hapo pana ubwabwa wagaiwa au sadaka watu wakala. Huu utaratibu mliouweka kwa siku ima 40 au siku ya 3 au baada ya mwaka ambao wanaita haul, huu utaratibu ni bid'a. Si atupa kwenye mtu akaamua nasoma Qur'ani, mimi leo nimeamua nasoma Qur'ani aya 10, thawabu zake zende kwa mzee wangu au kwa shekhe wangu. Hili jambo wamekhtalifiana wanaochuoni, na hili haitwi khitma. Mbona nyinyi mnawapumbaza watu wenu wakisha wakashiba pilau hao? Hii haitwi khitma. Khitma ni jambo maalumu, ni tamko lina maana maalum, na nyote mwajua leo kuna khitma ya mzee fulani. Maana ni mwanae kakaa msikitini akasoma kul huwallahu peke yake. Khitma yajulikana bwana. Hili ni jambo bid'a. Sababu zote za kuombea dua wazee zilikuwepo, huruma kwa wazazi zilikuwepo, lakini tukitazama sadrul awwal jambo hili halipo.